Sawa, lakini Kojo, kwanza nikuombe samahani kama nitakukwaza.
Bila shaka.
Samahani sana. Lakini kiukweli ni kwamba mimi sijawahi kukupenda. Sina hisia na wewe za kimapenzi na kuchukulia ni kama kakaangu. Mimi na mpenzi wangu tunapendana, afu tuna malengo mimi na yeye, tuna ndoto zetu. Siwezi nikakatisha ndoto zangu na mpenzi wangu kwa ajili yako. Yaani samahani, niishie hapo, lakini siwezi kuwa na wewe.
Oh, kumbe shamba limeshapata mlimaji.
Haswa, hujakosea.
Haina haja ya msamaha.
Kwa hiyo hauna shida, hakuna kitu chochote.
Hamna shida yoyote. Karibu tupo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Asante, shukrani sana.
Sawa.
Naomba nikutakie kazi njema.
Karibu.
Haya, ngoja nifike shamba.
Sawa.
Kamlasi.
Ardhi ya mila, miko na utamaduni. Asante.
Wanakamlasi, vijana hawa kwa kosa walilotenda, adhabu yao ni kunyongwa mpaka kufa, na yeyote atakayetenda kosa kama hili, adhabu itamkuta kama hii. Narudia tena, yeyote atakayefanya kosa kama hili, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Na sasa adhabu itekelezwe.
Nimebeba fimbo ya mfalme wa ardhi ya Kamlasi, na mfalme akisema neno kwetu ni amri. Vijana hawa wasinyongwe, wafungulieni kamba.
Kwa kuwa neno la mfalme ni amri kwetu, na hatupingi amri ya mfalme. Sasa mnaweza mkawaondoa vijana hawa.
Amka mama. Oh. Asante mizimu ya Kamlasi. Naishukuru miungu ya Kamlasi. Tulia. Vipi unajisikiaje?
Mama Joeli, saa ngapi sasa hivi?
Be, Sasa hivi ni saa 1:30.
Mwanangu yuko wapi?
Kojo yupo, sio na wasiwasi. Yupo. Tangu ulipozimia wakati ule tuko nikao kwa mfalme, ndio sasa unazinduka. Wakati ule mfalme ameongea kwamba hukumiwe, lakini amri ilitoka pia kwamba wasamehewe. Kwa hiyo Kojo yupo.
Mama Joeli.
Be.
Mwanangu Kojo yupo?
Yupo.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Namshukuru mfalme. Yuko wapi sasa?
Yupo. Tulia, Kojo yupo mama.
Mpaka labda nimuone mwanangu.
Hapana, utamuona tu. Usihofu.
Kaka, stori zako zingine za uongo.
Ninachokwambia ni ukweli.
Kaka wewe ni muongo. Kaka muongo kaka kia
Mimi ni muwindaji.
Hamna kaka wewe ni muongo kia Mungu.
Mimi ni muwindaji hodari sana katika ardhi ya Kamlasi.
Kaka, ukakamata nini?
Nilipomkamata sasa. Kaona hapa sasa nifanye nini? Yule mnyama alikuwa mkubwa.
Aya, subiri. Subiri. Wewe ulipomkamata huyo swala ukampeleka wapi? Mbona hapa hatukumuona?
Ile nyama niliwagawia wana ardhi ya Kamlasi. Na ndio maana nikawa shujaa kwenye mawindo.
Unajua ndio maana leo mama amewahi kulala kwa sababu stori zako nyingi uongo.
Hapana, huenda mama atakuwa amechoka.
Ila kaka. Alafu kaka, kitu kingine. Unajua mimi kuna kitu ambacho sikuelewa siku zile.
Kitu gani hicho?
Siku zile ambao tupo kwa mfalme, alikuja yule mtabiri akiwa ameshika fimbo mkononi, fimbo ile ya mfalme. Alipofika akainyanyua. Aliponyanyua watu wote nikaona wanainama. Sasa mimi nilipoona wanainama nikaona peke yangu nibaki nimesimama, inakuwa haifai. Na mimi nikaona tu niiname, ila nilikuwa sielewi kwa nini wainame wakati sio mfalme.
Mtabiri ni mtu wa karibu sana na mfalme wa ardhi ya Kamlasi.
Kwa hiyo
Hivyo fimbo ile imesimama kwa niaba ya mfalme, na hakuna mtu anayeweza kuishika ile fimbo. Hakuna watu ambao mfalme anawaamini zaidi ya mtabiri na wazee wa ardhi ya Kamlasi. Hivyo ile fimbo ina maana kubwa sana kukabidhiwa mtabiri.
Subiri kaka. Kwa hiyo mfalme anamkabidhi mtu anayemwamini ile fimbo, si ndio?
Ndio.
Ikitokea mtu yoyote kaichukua ile fimbo bila idhini ya mfalme na akaja akatuamuru, tutafanya hatutafanya?
Fimbo ile kama ukiichukua na nia mbaya, hauwezi kufanikiwa.
Ndio.
Maana miungu za ardhi ya Kamlasi haziwezi kukuruhusu ukachukua fimbo ile.
Oh.
Na ile fimbo hauwezi kuipata, maana kila anapoenda mfalme lazima awe nayo.
Kumbe yoyote nikimwona na ile fimbo ni lazima nimheshimu kama mfalme.
Si yoyote, hawe mtabiri wa ardhi ya Kamlasi pamoja na wazee wa baraza wa ardhi ya Kamlasi, ndio watu ambao wanaweza kushika ile fimbo, tofauti na mtu mwingine au mrithi wa kiti cha ufalme.
Kwa kumbe ukiwa na nia hauwezi kuichukua.
Hawezi. Na ndio maana uliona mtabiri ni ubavu wa mfalme. Hakuna mtu anayemwamini sana mfalme zaidi ya mtabiri wa ardhi ya Kamlasi. Hivyo naomba, nimeacha nimetega mitego zangu, nahitajika niende mapema sana kule porini, hivyo naomba nikapumzike ili kesho niamke mapema kwenda kuangalia ni mnyama gani ambao.
Mitego ya imekusibu.
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Ngusa, inaonekana unapotoka ni kama shujaa anayekimbia vita. Ni nini ambacho kimekupata huko?
Ni kweli kabisa Joel. Wale ndege waliofunguliwa bandani wamelengwa na manati.
Na ni nani amewaponda jiwe?
Mpaka sasa hajajulikana ni nani.
Inamaanisha aliyekatazwa asiwashe moto ndiye aliyeshusha chungu.
Unamaanisha atakuwa ni mwana wa mfalme?
Ngusa, kuna majina mengine hutajwa usiku, mchana yana adhabu kwetu.
Mimi nimekuelewa. Acha nikamwambie mkulima mazao yake yamekaukia shambani.
Basi sawa, ngoja nikawinde kitoweo.
Binti mfalme, nimeitika.
Mtabiri, nimekuita hapa, nahitaji kufahamu hali ya mtukufu mfalme baba yangu inaendeleaje.
Binti mfalme, kiukweli sihitaji nikudanganye. Sidhani kwamba kufikia kesho kama jua litazama.
Nenda basi kaongee na mizimu ili iweze kumsaidia hali yake irejee kama zamani.
Binti mfalme, nimejitahidi sana. Nimejitahidi kwa kila njia. Sioni hali yoyote ile ya matumaini. Lakini naomba niruhusu niende kumhudumia humo ndani.
Sawa mtabiri.
Wewe ni ndugu yangu na si mlinzi wangu tena. Kuna watu wananipinga nisiweze kuchukua kiti cha mfalme. Naomba unisaidie.
Moyo wangu, mifupa na damu zimejitolea kulinda unachohitaji na kukifanya unachotaka kwa muda wote mpaka pale ardhi itaponifikia.
Hapo ndipo unaponifurahisha na ndipo unanifanya nikupende zaidi. Bahati, jiandae kupokea zawadi nono mara baada ya kunisaidia.
Wewe nipe amri tu niweze kuondoa pumzi zako.
Sawa, tunaweza kwenda.
Mtabiri, naomba uje. Ninaomba nikuulize kitu. Muda wangu umeisha. Je, kijana wangu ndiye atakayelisi kiti changu?
Mfalme wangu, mbona mapema hivyo?
Mtabiri, wingu limekuwa zito na macho yangu yanagiza, hivyo ninahitaji nimfahamu mrisi wangu mapema.
Nitaiuliza mizimu, kisha nitakupa taarifa.
Nahitaji uambie vijakazi wanirudishe nyumbani. Najihisi kuchoka sana.
Sawa mfalme wangu. Mfalme arudishwe nyumbani.
Kamrasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Mahoro, siku nyingi hatuonani.
Be,
Mwenzangu sijui umejificha wapi?
mimi nipo lakini najiandaa na kilimo.
Mama, naweza kusaidia kuteka maji?
Oh. Nashukuru mwanangu. Hata hivyo mgongo umechoka kuinama.
Haya mama.
Mama Horo, mwanao na adabu na hekima kweli.
Be,
Naomba kama utaniruhusu mwanangu Ndasa aje kuchukua jiko kwako.
ni kweli embe lililoivia mtini lazima lichunguliwe na kuliwa. Ukiliacha litaharibika na kuoza.
Mama, maji tayari.
Mwanangu Horo, kibuyu kilichofungwa usinga hupendwa na wazee wa kimila, na kama ukiutunza mzinga wako asali haitakuwa na uchafu.
Mama Horo, Mimi naomba niwaache nielekee nyumbani.
Be. Haya, asante. Fikishe salamu zangu kwa ndani.
Mama, naweza nikakutisha?
Nitwishe. Shushe mwanangu.
Mtabiri,
Naam.
Nilichokuagiza nadhani kimekamilika. Umeongea na mizimu, imesemaje?
Mfalme wangu, ulichoniagiza nimetenda kama utakavyo, ila cha kushangaza maji yameruka.
Mtabiri, unamaanisha nini?
Ulisi wa kiti chako uko nje na damu yako.
Kama sio kijana wangu, mlisi atakuwa nani?
Mfalme, sura niliiona, lakini makazi yake siyafahamu.
Mtabiri, naomba nikuagize, nenda umtafute, ukimpata mlete nije nionane naye.
Hebu niambie mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea kati ya mfalme na mtabiri.
Kwanza kabla sijakwambia, naomba kwanza unilinde, maana kutoa siri za mfalme nahofia maisha yangu.
Oh. Na kuahidi hakuna kitu chochote kibaya kitakukuta. Naomba we niambie tu. Sawa, unaweza kwenda.
Tamaida, tangu tumezunguka humu msituni sijaona yale matunda wanaletea kipindi kile.
Oh, ni kweli. Na nimekumbuka pia. Unaweza ukanisubiria nikakupatia?
Sawa, maana hata hivyo nimechoka.
Sawa. Usitoke nikukute hapa.
Uwahi kurudi.
Sawa.
Ndase. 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 Binti wa mfalme. Ndase. Ndase! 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 Ndase!
Kamlasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Binti wa mfalme, mbona uko porini peke yako na huoni kwamba ni hatari?
Hapana, nimepotezana na kijakazi wangu. Kuna mnyama nilikuwa namfuatilia, nikajikuta nimeumia na sipajua hata nyumbani ni wapi yani.
Na ninaona kama umeumia. Je, unaweza kuniruhusu nikakusaidia?
Bila shaka.
Nilikuwa nimelala nikaota namkamata ndege mweupe mabawa, kumbe nakuja kukushika mguu, mtoto wa mfalme. Pole Malkia.
Kwani ni ajabu?
Ndiyo, ni ajabu. Katika ardhi ya Kamlasi pamoja na familia yangu kumshika mguu mtoto wa mfalme, maana wewe ni mtoto wa mfalme. Naweza kukusindikiza nyumbani?
Ndiyo.
Naona unachambua chambua mboga mama.
Ndio mwanangu, si unajua wewe unapenda kisamfu.
Asante sana mama yangu.
Leo uende kuangalia mitego yako?
Hata sasa najiandaa ili niende.
Aha. Dada yako Holo chungu chake kitapikiwa kaya jirani.
Basi kama yeye kajiandaa mwali, basi tuandae kungwi.
Sawa, unapoondoka wahi kurudi.
Haina shida mama yangu.
Haya baba.
Na mimi nikutakie maandalizi mema.
Haya.
Acha niende kwenye mihangaiko.
Haya sawa baba.
Haya mama.
Nimekusubiri muda mrefu kweli.
Sasa unajua mama, kwa hiyo nilikuwa namsubiri mama alale, mimi ndo nitoke.
Haya,
Safi.
Alafu mimi nataka nikwambie hivi. Unajua mimi na wewe yani hata asipati muda mrefu wa kukaa tukafurahia mimi na wewe. Kila tukikutana tunakutana usiku, tunaondoka, tunaachana, mimi sifurahi kabisa, afu sipendezwi na hii hali unajua. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa nakiomba, nilikuwa naomba huu ni wakati wangu sasa hivi wa kuwa mke.
Mimi sipingi wewe kuzungumzia moyo wako. Lakini nikwambie kitu kimoja. Nipe nafasi kidogo. Utakuja uwe mke. Yaani naahidi moyo wangu na miungu. Wewe lazima nikuoe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini hiyo misamiati yako mimi hata kuna wakati sikuelewi basi tu.
Itabidi unielewe hivyo hivyo.
Alafu si nimekuambia kama mama nimemwambia naenda uani.
Oh, mama.
Kwa hiyo nirudi.
Sawa. Hata kesho pia ni siku nitakuona.
Haya, sawa.
Bye.
Kwa hiyo
salimie. Ukimsalimia atakuuliza. Basi nenda. Bye. Siku mwema.
Sawa. Bye.
Bye.
Mtabiri. Naam. Unataka kuniambia kuwa unaamini kuwa kwamba mimi sistahili kurithi kiti cha ufalme wa Kamlasi?
Mimi sichagui mwana wa mfalme. Wanaochagua ni mizimu. Na mizimu nayo imesha kukataa.
Mtabiri, nakuagiza iambie hiyo mizimu yako inichague mimi, la sivyo usinifanye nikafungua mshipi ulionifunga kwenye kiuno changu, kisha nifunge hiyo midomo ya hao. Nadhani umenielewa. Mimi natoka.
Kamlasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Karibu binti wa mfalme.
Asante.
Kamlasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Karibu binti mfalme.
Asante. Joel, nakuomba mara moja. Tamaida, nisubiri hapo. Basi. Naomba nitazame. Joel, nimekuja kutoa shukrani kwako. Haswa kile ulichonifanyia, msaada ulionipatia ni mkubwa sana.
Shukrani? Ya nini tena binti mfalme?
Joel, ni wajibu wangu kutoa shukrani kwako.
Hapana binti mfalme. Watu wa ardhi yote ya Kamlasi tumefunzwa tamaduni za kusaidia mtu pale ambapo anakuwa na matatizo, hususani katika familia ya mfalme.
Hapana. Tamaida.
Abe.
Njoo.
Abe binti mfalme.
Nipatie zawadi. Joel, pokea zawadi yangu.
Ya kwangu mimi?
Ndio. Nimeitoa kutoka ndani ya moyo wangu. Hii ni zawadi yangu kwako.
Asante binti mfalme.
Sawa. Naona hali ya hewa haiko sawa. Acha sisi tuondoke.
Asante binti mfalme.
Kamlasi, miko na utamaduni.
Ardhi ya mila, miko
Kamlasi.
Ardhi ya mila, miko na utamaduni. Mpishi wa mfalme, una uhakika umeweka sumu ya kutosha katika chakula kile?
Ndiyo mwana wa mfalme, nimeweka sumu ya kutosha.
Sawa sawa, kuna zawadi nimekuandalia, jiandae kupokea zawadi hiyo. Unaweza kwenda.
Bahati, unajua umeniita usiku huu lakini sijaelewa umeniitia nini?
Ni kweli kabisa nimekuita usiku. Nitaka nikwambie hivi.
Ndio.
Jiandae maana giza limetanda, kesho panakucha ili nuru ionekane.
Giza limetanda, kesho panakucha ili nuru ionekane. Unamaanisha nini?
Yaani ule muda wa mimi na wewe kukutana kila siku usiku unaishia leo.
Hivi upo serious kabisa?
Ndio.
Ni ukweli unaoniambia?
Yaani ninachokwambia namaanisha. Sijataka hii furaha uionyeshe hapa. Naomba utaionyesha kesho furaha hii itapokamilika.
Jamani.
Alafu nimemkimbia mwana wa mfalme, hajui nimeenda wapi. Naomba nirudi mapema kabla hajajua kwamba nimetoka kwenye ngome ya mfalme.
Nina furaha. Yaani nina furaha kubwa. Nina furaha.
Basi rudi nyumbani mapema.
Sawa.
Ili usimkorofishe mama. Bye.
Sawa.
Mzee Singe.
Ndiyo Mzee Mbanda.
Hiki kifo cha mfalme kinatatanisha. Nimeutazama mwili wake, mdomoni anatoa mapovu. Kwa umri ambao nimefikia kwa mwili wangu huu, nimeona mengi. Huyu atakuwa amekula sumu.
Mzee Mbanda, mdomo wako utakuponza. We hauoni wazee wengine wameshapotezwa?
Eti hili nalo neno hili. Na ufunga.
Mtabiri, mfalme ameshafariki. Kwa sasa inabidi tuandae maziko.
Kimila haiwezekani mpaka majuma 7. Linachomoza mpaka linazama, na tutafute ngoma tucheze. Hapo ndio tunaruhusiwa kumzika.
Mtabiri, nisikize vizuri. Ninachokizungumza hapa ni amri tu. Mimi sina mila wala miiko. Au na unataka kufa? Na nyinyi wazee mnaonisikiliza, andaeni watu kwa ajili ya maandalizi ya maziko. Nadhani nimemaliza.
Kamlasi.
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Binti mfalme, nimemleta Soji.
Soji, nadhani mnafahamu mila zetu. Mwana wa mfalme ambaye ni binti haruhusiwi kukanyaga kwenye mazishi ya babake mpaka pale yatakapopita majuma 7 ndipo anaruhusiwa. Natamani sana ningehudhuria msiba babangu na kuagiza kwa niaba yangu kaniwakilishe kwenye mazishi ya babangu.
Nenda ukajiandae.
Sawa, nitafanya utakavyo binti mfalme.
Na pia utaondoka na Tamaida.
Sawa binti mfalme.
Tamaida, twende naye pia ukajiandae.
Sawa binti mfalme.